Luka 7 tufundishe watu.
Akainua macho yake
Kuna mtu aliinua macho yake
akaona matajiri wakitia sadaka zao
akaona matajiri wakitia sadaka zao
katika sanduku,
Kwa hivyo mwalimu, sanduku ni ya kazi gani?
kubeba sadaka,
Kubeba sadaka. Lakini jeneza ni ya kufanya nini?
Kubebea maiti.
Kubebea maiti. Hivi vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Sasa sadaka ni sanduku ni ya kuweka nguo, pesa na kadhalika.
Kama hili hapa.
Kama hiyo ni sanduku.
Kuna hii ukuta.
Sasa mwalimu, hebu tuangalie kwa ni mfano mzuri. Hasa hilo sanduku ikifunikwa hivi, hebu funika.
Enda ufunike.
Funika, funika kabisa. Funika kabisa. Haya, tuseme ya kwamba sisi hatutaigongemea msumari, tutaipiga kafuli, sivyo?
Kweli.
Lakini wanapiga msumari tena wanatafuta inchi 4 ili ishike vizuri.
Misumari na bolti asiishe vizuri.
Sasa kama yule mtoto alikuwa ndani ya sanduku na sanduku imepigwa msumari, alafu Yesu aseme kijana inuka, angeinuka?
Cha kwanza angeitisha nyundo, mitarimbo na fundi seremala akuja bomoe.
Ehe. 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 Ndio hiyo. Lakini kwa kuwa jeneza ni kitu ambayo iko wazi, jeneza haigongomei na msumari wala ipigwe kwa kafuli. Jeneza ni kitu yenye iko wazi. Ule mtoto alipoambiwa inuka, yeye alipata nafasi rahisi ya kufanya nini? Ya kuinuka. Mwalimu.
Alafu mwalimu, kama ingekuwa imefunikwa, alijuaje ni kijana?
Namna kweli. Alijuaje ni kijana? Sasa hii ni mtihani mkubwa. Sasa kuna mtihani ya pili. Nilisema ndo nataka tufanye nini? Tufundishe watu. Leo hii mtu asiyekuwa Muislamu hapa Sokomoko ipatikane ya kwamba amekufa. Tena mwalimu, kukufa sio bahati mbaya.
Ni mpango wa Mungu,
Unajua watu wanasema ni bahati mbaya alikufa. Kukufa sio bahati mbaya, kufa ni mpangilio ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio sababu akasema kuna siku ya kuzaliwa na siku ya kufa.
Kufa.
Kwa hiyo kufa sio bahati mbaya. Sasa ipatikane ya kwamba hapa Sokomoko mtu amekufa, baada ya kufa anapelekwa wapi?
Bahati mbaya.
Mochari.
Mochari.
Tukifika pale mochari, mwalimu, jambo la kwanza ambalo linafanyiwa maiti pale mochari, kuna mshipa hapa ya shingo. Hii mshipa wanaikata.
Inaitwa track. Inaitwa track.
Baada ya kuikata wanadunga dawa. Hiyo dawa inaitwa formalin. Formalin kazi yake ni kukausha damu kwa mwili.
Da maji yote kwa mwili.
Sasa hawa watu bado hawatosheki na kukausha damu kutumia ile dawa ya formalin, wanamweka kwenye barafu.
Barafu.
Tena hii barafu haitoshi, wanafanyia kitu ambayo inaitwa postmortem, yani upasua.
Postmortem. Wanang'oa matumbo.
Huyu mtu amefanyiwa vitu vingapi?
Vitatu.
Vitu vingapi?
Vitatu.
Kwanza, pili, tatu, Sasa mwalimu, nikuulize, yule mtoto ambaye alikufa akawekwa pale kwenye jeneza, Yesu akasema kwamba kijana inuka.
Formalin, barafu, postmortem.
Huyu mtoto kama angelipelekwa mochari wamudunge ile formalin, angeamuka? Mwalimu, angeamuka?
Hangeanguka mwalimu, amekauka kau kama samaki yule mweusi,
Haya, pili tena ipatikane wamemweka kwenye barafu, Angeamuka?
ameganda, ameganda, hawezi amka.
Mwalimu, tena wanamfanyia kitu ambayo inasema postmortem, upasuaji.
Anatolewa matumbo, wanatoa.
Upasuaji kuna vitu wanafanya nini? Sasa hawa watu wana kisingizio ya kwamba Waislamu wanazika watu kwa haraka, huyo mtu angelifufuka, wamemharakisha huyu mtu angelifufuka. Sasa tuulize, yule ambaye amedungwa formalin akawekwa kwenye barafu akafanyiwa upasuaji, anaweza akafufuka?
Angefufuka. Hawezi fufuka, hawezi fufuka,
Anaweza akafufuka?
Hawezi fufuka kweli.
Hawezi akafufuka. Sasa hii ndio Inafaa hazikwe siku hiyo hiyo.
Hiyo.
Hebu mwalimu, pia kuna namna ya kuzika, sivyo mwalimu?
Kweli.
Kuna namna ya kufanya nini?
Kuzika.
Kuzika. Tumuulize Yesu. Kitabu ni cha Yohana 11 anzia 38.
Yohana 40. Inasema kama ilivyoandikwa mwalimu wangu 11:38.
Na 38 nasemaje?
Inasema hivi, inasema basi Yesu
Yesu,
hali akiugua tena nafsini mwake,
basi ikawa tena Yesu hali akiugua nafsini mwake,
akafika kwenye kaburi,
Yesu akafika kwenye kaburi, naye kaburi ilikuwa ni nini?
nalo lilikuwa ni pango. Pango.
Mwalimu, ukisikia kaburi na kuna pango, ina maana kuna shimo imechimbwa na kuna nyingine ndani.
Ndani.
Kwa hivyo hiyo kaburi ilikuwa na nini?
Kapango.
Na ndio unaona Muislamu akifa akizikwa, kaburi linachimbwa, alafu kuna kitu inaitwa mwananda. Hiyo mwanandani kwa lugha ya Biblia ni pango.
Mwanandani. Pango.
Endelea.
Neno inasema, na jiwe limewekwa juu yake,
Na jiwe lilikuwa limefanywa nini?
Limewekwa juu yake.
Endelea.
Yesu akasema, liondoweni jiwe, Jiwe.
Yesu akasema, liondoweni nini?
Martha, dada yake yule aliyefariki,
Martha, Martha dada yake yule aliyefariki, akamwambia Yesu,
akamwambia, Bwana,
Bwana, huyu ananuka sasa, maana amekuwa maiti kaburini siku ngapi?
ananuka sasa, maana imekuwa maiti siku nne, Nne, ananuka.
Ina maana sasa ananuka. Endelea.
Yesu akamwambia, mimi sikuambia ya kwamba
Yesu akamwambia, mimi sikuambieni ya kwamba ukiamini maneno ya Mungu utauona utukufu wa nani?
ukiamini utauona utukufu wa Mungu, Wa Mungu.
Endelea.
Basi wakaliondoa lile jiwe, Wakaondoa lile jiwe.
Basi wakafanya nini?
Yesu akainua macho yake juu,
Yesu akainua macho yake juu, akasema nini?
akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia,
Baba, nashukuru kwa kuwa unanisikiza siku zote, nami nalijua ya kwamba
nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu
wewe Bwana unanisikiza siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema,
wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba
ili wapate kusadiki ya kwamba wewe Baba wewe ulinituma.
ndiye uliyenituma. Naye
Naye
akisha kusema hayo,
Yesu akisha kusema hayo, Yesu akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku.
akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku. Inaendelea inasema, akaondoka nje yule aliyekuwa amekufa,
Akaondoka Lazaro yule aliyekuwa amekufa, akaondoka kaburini, alikuwa amefungwa sanda nini?
amefungwa sanda miguuni, miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso.
Na mikononi, Na Yesu akamwambia, fungueni mwache aende Sasa kama angelikuwa amepelekwa mochari, matumbo imetolewa, wameudunga sindano ya formalin, wameweka kwa barafu, angeenda zake, angeenda zake mwalimu,
Naye Yesu akamwambia, mfungueni mwache aende zake, zake. Wengine wafanye repair,
Wangeenda wafanye nini?
repair.
Sasa kuna jambo lingine tena mwalimu,
Mzee anasema hapo, unasema kweli, alafu mwalimu uangalie mawimbi.
Kuna jambo lingine tena mwalimu. Katika hali ya kuzika tumeambiwa ya kwamba kaburi la Lazaro ilikuwa limechongwa, ndani yake kuna pango, sivyo? Lakini sasa utapata kwa watu ambao wasiokuwa Waislamu kuzikana kwao, utapata kwamba baada ya mtu kuwekwa kwenye kuvalishwa suti, tai, anaweka kwenye sanduku, ile sanduku linagongomezwa msumari, inafunikwa vizuri sana, alafu pale pale kaburini wanaicement ile kaburi, sivyo mwalimu?
Wanaweka meti, wanaweka tiles, wanakoroga,
Wanaweka tiles pale ndani, alafu wanamuzika, sivyo? Baada katika hali ya kumzika kule juu, inatakana ipatikane kokoto, ipatikane wire mesh na mabati, wanakoroga vizuri.
mabati, Na waiteni.
Sasa Lazaro kama angelikuwa amezikwa jinsi hiyo hiyo, Wakati Yesu alisema Lazaro njoo, jambo la kwanza angekutana na sanduku.
Kutafuta mafundi, angetafuta mafundi.
Sanduku inamwambia kaa vizuri, na tena wanashaka wameweka mpaka kando kando, wanashaka ya kwamba anaweza toboa kando kando aingie kwa udongo, ndio sababu wana cement kando kando.
Rudi, rudi. Kwa udongo.
Sasa kama Toboa sanduku anapata wapi?
Anapata wire mesh.
Waya mesh juu na nini?
Y10 na mabati.
Na kokoto. Sasa nauliza mwalimu, kila kiama, siku ya kiama wafu watafufuliwa, watu watafanya nini?
Watafufuliwa kwa sauti ya tarumbeta.
Tarumbeta, watu watafufuliwa, na haijulikani itakuwa siku gani.
Watafufuliwa siku gani?
Sasa leo mimi ni Muislamu, nimekufa leo hii, eh? Na kuna yule asiyekuwa Muislamu ambaye alipelekwa mochari akaletwa akafanyiwa hizo vitu ambao wanafanya kila kitu amefanyiwa.
Postmortem.
Alafu mimi nimezikwa vile walizika Lazaro. Firimbi ilie ya kwamba watu waondoke. Kati ya Muislamu ambaye amezikwa bila sanduku na sanda, bila sanduku amezikwa na sanda, kaburi lake halijasementiwa, firimbi imelia, nani atatangulia kuamka?
Muislamu ni kama kunywa maji
Utanipata kama tayari mimi nimetangulia.
kwa ufalme wa Mungu.
Unang'ang'ana na hizi vitu, mimi niko kwa ufalme wa Mungu, naanza kukula vinono.
Alafu wewe ukifika kwa Mungu kwanza unaanza kuulizwa matumbo yalienda wapi?
Mtoke, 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 mtoke huko mwalimu. Naona huyu ndugu yako ako tayari kusilimu huyu. Hebu mpe mic kidogo. Ndugu yangu, habari yako?
Yes. Nzuri sana.
Mimi naitwa Ali Hassan.
Asante.
Mnaitwa Ali.
Mi Benson Ingwe.
Unaitwa Benson.
Yeah.
Benson, mimi ni Muislamu. Wewe?
Thank you so much.
Wewe?
Mimi ni Benson Ingwe.
Dini yako?
Injili.
Dini.
Dini. Niko hivyo tu.
Uko hivyo tu.
Yeah.
Benson, unaonaje tukikupa dini leo?
Thank you so much.
Eh? Aya, songa pale.
Yeah.
Songa pale tukupe dini. Kaa pale kwa kiti. Njoo kaa pale kwa kiti. Benson, kaa kwa kiti pale.
Yes.
Mheshimiwa, kaa kwa kiti. Wacha kukaa kwa bench hapa. Kaa kwa kiti hapa. Aya, Benson, fanya hivi.
Yes.
Uko tayari tukupe dini?
Thank you. Nini niemire?
Eh?
Eh.
Uko tayari? Sasa ikiwa uko tayari tunakupa dini.
Anaweza Eh.
Eh? Na hii ndio dini ya Yesu na mitume yote. Eh? Sasa hebu shika hiyo microphone na mkono wako wa kushoto. Inua kidole chako hivi.
Eh?
Inua mkono hivi.
Hii.
Hivi. Haya, weka mic kwa mdomo. Haya, mwachilie. Bismi, sema bismi.
Bismi Lahi Arrahim Rahim
Lahi Arrahman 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 Arrahman
Arrahim
Rahim.
Rahim.
Ashhadu an laha ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye rehema, mwingi rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu.
Nashuhudia tena, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, mtume wa Mungu, mtume wa Mungu.
Nashuhudia tena, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume mwenye Mungu, Mtume wa Mungu.
Yesu ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli, sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu.
Yesu mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli, siyo Mungu, siyo mtoto wa Mungu.
Naomba Mwenyezi Mungu niongoze, Mungu niongoze, uniweka katika njia.
Niongoze. Mungu niongoze,
Takbir, takbir.
Thank you so much. Allahu Akbar.
Sasa Benson, imebaki kitu kimoja.
Yes.
Hebu mpe huyo mic.
Yeah.
Kaa tulia. Imebaki kitu kimoja Benson.
Thank you.
Hebu mpatie Isaya. Isaya 62:2 inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa.
Safi.
Inasema 62:2. Inasema hivi: Na mataifa
Naam. Na mataifa
wataiona haki yako,
na mataifa
Nawe, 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 nawe utaitwa jina
Nawe Benson, nawe Benson, jipya. Mpe Benson. Benson, tunaambiwa ya kwamba utapewa jina nini?
Yes. Simu yeshina.
Eh? Utapewa jina gani? Mpya, sivyo?
Thank you.
Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri kama Ibrahim, Ismail, Hussein, Hassan, Ali.
Pamoja.
Unaweza chagua gani?
Pamoja.
Jina gani tukupe? Hussein ama Ali? Eh?
Ali.
Ali, takbir.
Yeah.
Haya, huyo ashakuwa Muislamu. Mwingine nani? Eh? Wewe sasa ushakuwa Muislamu, msikiti ndio iko hapa. Msikiti ni hapa tu, uabudu Mungu mwenye azai, Mungu mwenye azaliwi, Mungu mwenye hafi, Mungu mwenye awezi akachapwa akatandikwa. Mwalimu, hebu nipatie 26 26 67.